Ibada hii leo ni ibada ya kuleta nuru, kuleta nuru ya Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Ni ibada ya kufanywa kuwa nuru. Fungua Biblia yako, dayari yako, chukua kalamu yako. Ibada ya kufanywa kuwa nuru. Haleluya. Ibada ya kufanywa kuwa nuru. Amen. Haleluya. Omba inamisha kichwa chako nimshukuru Mungu. Mungu wa neema yote, ninasema asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu, asante kwa mamlaka, asante kwa matendo yako makuu, Mungu mfalme. Asante kwa sababu mkono wako wenye nguvu na wenye mamlaka unaendelea kuonekana na kudhihirika kwa uweza wako, kwa nguvu na kwa mamlaka yako, kupitia jina lako takatifu na kwa damu yako Kristo Nazareti hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya kuleta nuru kwenye maisha, kufanywa kuwa nuru, kufanywa kuwa, kufanywa kuwa, kufanywa kuwa. Haleluya. Kitabu cha Yohana 12:46. Yohana 12 mstari ule wa 46.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Aha.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu,
Yeye amekuja ili awe nuru ya ulimwengu,
ili kila mtu aaminie mimi asikiaye gizani. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aaminie mimi asikae gizani.
Aha. Haleluya. Yeye amekuja ili awe nuru ya ulimwengu, ili kila anayemwamini asikae gizani. Haleluya. Yoyote anayemwamini asikae gizani, kwa sababu yeye amekuja kuwa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yoyote anayemwamini asikae gizani. Haleluya. Kwa sababu yeye alikuja kuwa nuru, alifanyika kuwa nuru ya ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mahali ambapo yeye yupo, giza linaondoka. Mahali ambapo yeye ameketi, giza linaondoka. Mahali ambapo yule aliyemwamini ameketi, giza linaondoka. Haleluya.
Amen.
Ndio maana unaweza fika mahali fulani, roho za mauti zikakimbia, kazi za giza zikaharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeibeba nuru. Hasa ukishawebeba nuru, lazima giza likimbie, kwa sababu kanuni ni kwamba popote nuru itakapoonekana lazima giza ikimbie. Haleluya! Giza haliwezi kuifunika nuru, lakini nuru inaweza kuifunika giza. Ina maana kwamba wewe unaweza kuwafunika watu wa giza, unaweza kuwa juu yao, unaweza kuwatawala, lakini wao hawataweza kuwa juu yako, hawataweza kukufunika, kwa sababu wewe ni mwana wa nuru na wao ni wana wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tuko pamoja wana wa Mungu, tuko pamoja wana wa Mungu. Amen.
Amen.
Anasema yeye amekuja kuwa nuru ya ulimwengu, Amekuja kuwa nuru ya ulimwengu. Yoyote amwaminie yeye hatakaa gizani tena. Haleluya.
Amen.
Rudia huu mstari.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu.
Ila kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
Ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nuru ikija hakuna kukaa gizani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima utoke gizani. Wewe hauwezi kufunikwa na wachawi kwa sababu wao ni wa giza, wewe ni wa nuru. Mahali wewe upo wachawi wanakimbia. Mahali wewe upo nguvu za giza zinaharibika, kazi zao zinaharibika kwa sababu wewe ni nuru. Wewe sio wa giza, wewe ni nuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibada leo ni ibada ya kufanywa kuwa nuru. Popote utaenda utaonekana, maana nuru itakuwa juu yako.
Amen.
Nuru ya Bwana itakuwa juu yako.
Amen.
Na hiyo nuru itamulika ndani yako.
Amen.
Itamulika kwenye biashara yako.
Amen.
Uwepo wako popote utaleta nuru. Uwepo wako popote utaleta msaada kwa wengine, utaleta mafanikio kwa wengine, utaleta kustawishwa kwa wengine. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali Yesu alienda kwenye ule mji wa Wagerasi, alipomwombea yule kichaa aliyekuwa na mapepo wengi na anakaa mlimani amefungwa na piga kelele mchana na usiku, hana nguo. Yale mapepo yalipoondoka, Yesu alipoingia kwenye ule mji wa Wagerasi, wakuu wa ule mji wakamwambia, tunakusihi uondoke katika mipaka ya mji wetu. Haleluya. Tunakusihi uondoke katika mipaka ya mji wetu, kwa sababu wale kuna giza imetawala, kuna falme zimetawala. Yesu alipoingia tu kwenye mpaka wa ule mji, alipokutana na yule kichaa akaweza kumponya, maana yeye aliileta nuru, maana ndani yake kuna nuru, na kitu kilichomfunga yule ni giza. Hasa giza zikaondoka, giza likakimbia. Giza haliwezi likasubiri nuru hata siku moja. Na nuru ninayozungumza ipo ndani yako, maana Yesu yupo ndani yako.
Amen.
Roho wa Bwana yuko ndani yako.
Amen.
Nuru ninayozungumza ipo ndani yako.
Amen.
Sisemelei nuru ambayo iko mbali na wewe, ninaizungumza ambayo ipo ndani yako.
Amen.
Ambayo inaweza tenda kazi ndani yako.
Amen.
Unajua ndani yako kuna mamlaka, labda wewe umeshindwa tu kuielewa na kuijua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mamlaka ipo ndani yako. Nuru ya Bwana ipo ndani yako. Nuru ya kuishinda giza ipo ndani yako. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Yohana hiyo 12:35 na 36. Hapo tu unaenda juu.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Aha.
Basi Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
nuru ingaliko pamoja nanyi,
nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo,
muda kidogo, Enendeni maadamu mnayo nuru hiyo,
enendeni maadamu mnayo hiyo nuru,
giza lisije likawaweza.
Giza lisije likawaweza.
Maana aendaye gizani hajui aendako.
Maana aendaye gizani hajui aendako.
Maadamu mnayo nuru,
Maadamu mnayo nuru,
iaminini nuru hiyo,
iaminini nuru hiyo,
ili mpate kuwa wana wa nuru.
Ili mpate kuwa wana wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, haleluya. Mtu anayetembea gizani lazima atajikwaa. Hawezi jua anaenda wapi, maana anatembea katika giza. Haleluya. Mtu akitembea amefungwa macho, amefunikwa macho, anatembea gizani, hawezi jua anaenda wapi. Haleluya. Unaweza anzisha kazi, umeanzisha biashara, ukiona hasara zinakuwa hazikomi, leo unaanza inaharibika, hauoni matokeo yanayotokana na hiyo kazi. Shida ni kwamba unatembea gizani, unahitaji nuru. Nuru ikimulika kwenye maisha yako, ikiwa ndani yako, utajua vile umeanza, utajua unakoenda, maana mbele yako unaona, na unaona kitu ambacho kimeweka kikwazo, unaona hatari iliyoko mbele, unaona shimo lililoko mbele, unaona mtego uliowekwa mbele yako, maana unatembea nuruni. Haleluya. Hasa leo anza kutoka gizani, anza kutembea nuruni. Maana ukitembea nuruni hautapata ile hasara unayopataga, hautakutana na maroho ya magonjwa, hautateseka, maana utakuwa unatembea nuruni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Rudia mstari wa 35.
Basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo.
Nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo.
Enendeni maadamu mnayo nuru hiyo.
Enendeni maadamu mnayo hiyo nuru.
Giza lisije likawaweza.
Giza lisije likawaweza. Haleluya. Nuru ingaliko pamoja nanyi kwa muda kidogo. Nuru ni yeye, kwamba kuna namna anawaambia waweze kumwamini na kujua wako na nani. Haleluya. Unajua unaweza kuwa upo ndani ya mji huu, unaweza kuwa upo mahali hapa, lakini haujui upo na nani, haujui umeletewa mtumishi wa aina gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kuwa unaitafuta nuru, kumbe upo na nuru. Haleluya. Sema nuru ingaliko pamoja nanyi kwa muda kidogo. Aha.
Enendeni maadamu mnayo nuru hiyo.
Enendeni maadamu mnayo hiyo nuru. Utatembea ukiwa na nuru, hauwezi kutembea ukiwa na giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kutembea gizani utapata shida nyingi. Haleluya. Utapata mambo mengi, hata katika huduma, hata katika maombi. Ukitembea gizani utaishia kulia, utaishia kuumizwa, utaishia kupata matatizo. Haleluya. Kwa sababu haujui unakoenda, haujui unakoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja alimwomba Mungu amsaidie anunue kiwanja. Mungu akamsaidia, akampatia ile pesa ya kununua kiwanja. Alipopata ile pesa, akaenda mahali kwenye madhabahu, akasema, Mungu amenisaidia, amenitendea muujiza, nimepata pesa na nimeshapatana na mwenye kiwanja, naenda kulipia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kiwanja hiyo ni umepata pesa hiyo kiasi gani? Akataja kiwango cha kile pesa ambacho anaenda kulipia. Akamwambia, sasa kwani wewe umetosheka na hicho kiwanja? Hapana. Si unataka kubwa zaidi? Ndio. Hata ikiwezekana si mara mbili ya hiyo? Ndio. Ninapoona hata unaweza pata eneo kubwa zaidi ya hilo. Sasa kitu ambacho najisikia ndani kukuambia, hiyo pesa acha hapa. Alafu ukitoka hapa utaenda kupata zaidi ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, sasa mwenye kiwanja ananisubiri. Wewe acha hiyo pesa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoa utapata double. Haleluya. Utapokea mara mbili. Baba, sasa lakini hamna shida, ni Mungu amesema. Ndio. Haya, ameweka pesa yake ya kiwanja hapo, Anaenda sasa kurudi kwa Mungu, lini utanikumbuka? Niliweka ile pesa yote kwa madhabahu yako Baba, lini utanikumbuka sasa? Nipatie ile kiwanja ya mara mbili. Mara mbili uone wapi? Hapo umeshapigwa kekundu. Yaani huwezi omba Mungu akubariki, akupatie pesa ya kiwanja. Unahitaji kiwanja, alafu unaenda lipia na huyo huyo apokonye kwenye mikono yako. Oho, hapana Mungu wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna, sisemi kwamba ukimtolea Mungu haupokei zaidi, utapokea zaidi na zaidi na zaidi. Haleluya. Lakini sio vya kulazimishwa. Jamani, amekuja kusema kama ningekuwa ni mimi ningembariki zaidi. Baba akilipia hii, fungua tena mlango akalipie na kingine. Si ndio jamani? Tumepiga hatua nyingine. Badala ya kuomba wewe baki hapo hapo alafu utakuja kuruka. Hauwezi tembea kwa kurukaruka, lazima utembee kwa kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mbili haiwezi tangulia moja, lazima moja ianze ndio mbili ikuje. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbili inaweza tangulia moja. Unaweza rukia tu uko mbili ghafla, umefikaje? Lazima uanze moja uende mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata vya Mungu vina utaratibu. Si kila anayekwambia Mungu amesema, Bwana amesema. Ndio Bwana amesema. Mwingine ni Bwana wake ndio amesema, sio Bwana Yesu Kristo na sio Mungu wa mbingu na nchi. Aliyesema ni Bwana wake anayemjua yeye. Haleluya. Mmoja akamwambia nikikukalisha kwenye hichi kigoda we, yani uende kwa maombi ukalishwe tena kwenye kigoda kwa ofisi, kwamba ukikaa kwenye hicho kigoda ndio unainuka. Na wakati tunatoka kwenye vigoda alafu wewe unanikalisha tena kwa miguu mitatu tena. Kuna gari ya miguu mitatu. Haleluya. Yaani unanifunga kabisa nisiwahi endesha gari. Yaani nikitoka kwa bodaboda naingia kwenye bajaji, basi tena biashara imeishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena hakuna kigoda ambayo iko refu, lazima ikue chini, kwamba nikue chini sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiwa unatembea gizani, lolote utakaloambiwa utaliamini, kwa sababu ndani yako si hauna nuru. Lakini ndani yako ukiwa na nuru, lolote utakaloambiwa Yesu anakufunulia kwamba hii ni sawa, hii sio sawa, hii ni sawa, hii sio sawa. Huyu ni wa Mungu na huyu sio wa Mungu, huyu ni wa Mungu na huyu sio wa Mungu, maana nuru ipo ndani yako. Nuru ipo ndani yako. Yatosha kutembea gizani, yatosha kutapeliwa, yatosha kudanganywa. Nuru ya Bwana ikae ndani yako ili uweze jua haya mambo yanaendaje, ili uweze jua haya mambo yanaenda namna gani. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na nuru ndani yako hautatembea gizani, maana unakoenda unajua mtu apoteagi mchana. Haleluya.
Amen.
Huwezi potea mchana. Mtu hawezi kosea barabara mchana, maana anaona nuru ipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu achilie neema ndani yako utembee katika nuru.
Amen.
Ili utoke katika hali ya kudanganywa na kutapeliwa na kuzoofishwa.
Amen.
Ili uweze kujua namna Mungu anavyosema kwenye maisha yako.
Amen.
Mungu achilie neema kwako kwa jina la Yesu, na hii nuru ikawe ndani yako. Amen. Haleluya. Mungu aachilie nuru ndani yako, utembee katika nuru kule unakoenda, hata kama unasafiri, Bwana akufunulie kwa hiyo safari. Unakoenda ukiwa unaenda sokoni, Bwana anakufunulia, maana ya taa ya Bwana inakumulika mbele yako. Nuru ya Bwana inakuangaza, unajua kilicho chema na ambacho sio, maana nuru ya Bwana ikuwe ndani yako. Ninatangaza hata kwa watu saba mahali hapa, Bwana akaachilie nuru ndani yao ili wasiweze fungwa kwa ufahamu wao. Bwana akaachilie nuru ndani yao, nuru ikawake ndani yao, wakajue neema iliyoko ndani yao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nuru ya Bwana ikawe ndani yako.
Amen.
Nuru ya Bwana ikawe kwenye maisha yako.
Amen.
Ukajue wabaya na wema.
Amen.
Kwa sababu ukiwa katika nuru utajua hapa huyu hapana, huyu ndiye, na utajua namna ya kuishi na kuenenda na watu, kwa sababu nuru ya Bwana iko ndani yako. Hautashikana mikono na waharibifu. Neema uliyopokea usijifananishe na mtu mwingine, maana uko na nuru, mwana wa Mungu. Haleluya! Ujiamini ndani yako upo na nuru, ili usiweze kuchezewa kamari ambazo zinachezewaga. Haleluya! Kwamba weka hivi ndio utapata zaidi. Si bora ungeenda kucheza kamari sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauna nuru umeisha. Haleluya! Kuna mtu mmoja hata ana nyumba, ndio tu alikuwa anafanya kazi, alikuwa ameajiriwa. Kilichomtokea ni nini? Kaambiwa mshahara wake hata si mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasomeshwa, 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 akaambiwa nenda kachukue mkopo, sijui milioni ngapi, sijui 3 4. Haya, nenda kalete. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka hapa, Bwana atakubariki. Sasa haiendagi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa bure, tunatoa bure. Tunamtolea Mungu wetu kwa sababu tunampenda, si kushawishiwa, si kwa ajili ya kupata vingine vya zaidi, maana vya zaidi tutavipata tu, maana yeye ni baba yetu. Yeye ni baba yetu. Unajua, usichanganywe kwenye ufahamu wako, ni kama unafundishwa kuna namna ya kumhonga Mungu. Mungu haongwi, njia zake zimenyooka. Anambariki yule anayemtaka, anamuinua yule anayemtaka.
Amen.
Pokea neema ya kuwa nuru.
Amen.
Pokea neema ya kuwa nuru.
Amen.
Pokea neema ya kuwa nuru.
Amen.
Kuna watu wamefunikwa kichawi wasionekane. Kuna watu wapo hai lakini hawajulikani kama wapo. Kuna watu wametengwa mbali na watu wa msaada wa maisha yao, hawaonekani, giza limewafunika. Sasa tunaiachilia nuru hapo, wataanza kuonekana, wataanza kuonekana, wataanza kutafutwa. Nuru ya Bwana ikaangaze kwenye maisha yako.
Amen.
Nuru ya Bwana ikaangaze kwenye maisha yako.
Amen.
Nayo nuru yang'aa gizani, nalo giza halikuishinda. Haleluya! Ukawe nuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukawe nuru kazini, ukawe nuru kwenye biashara, ukawe nuru kwenye ndoa yako, ukawe nuru kwenye maisha yako. Pokea neema ya kuwa nuru. Sema, mimi ni nuru, nitawaangazia wengine.
Mimi ni nuru. Nitawaangazia wengine.
Hakuna giza litakalosimama kwenye maisha yangu.
Hakuna giza litakalosimama Kwenye maisha yangu.
Pokea neema ya kuwa nuru.
Napokea.
Pokea neema ya kuwa nuru.
Napokea.
Pokea neema ya kuwa nuru.
Napokea.
Nuru ya Bwana ikawe ndani yako.
Napokea.
Nuru ya Kristo ikawe ndani yako.
Napokea.
Ukawe nuru kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nuru ya Bwana ikaonekane kwenye mifugo yako, ikaonekane kwenye kazi yako, ikaonekane kwenye uchumi wako, ikaonekane.
Napokea. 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 Napokea.
Nuru ya Bwana ikaonekane.
Amen.
Nuru ya Bwana ikaonekane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nuru ya Bwana ikaonekane.
Amen.
Njoo, njoo, nani? Mose. Mose njoo. Walikuwa wanakujia usiku. Kwa miaka mingapi? Kwa miaka mingapi wanakujia?
Kuanzia 2014.
Kuanzia 2014. Haleluya. Elisha yuko wapi? Kuanzia 2014 wanakujia usiku. Wakisemaje?
Hata mchana wanaweza.
Hata mchana wanaweza kuja. Na ukawa unatembea na nini?
Yaani imebidi sasa ni kuna mtu alikuja kunishauri. Nikawa natembea na jino la nguruwe, maana sina.
Iko wapi ile? Elisha yuko wapi? Haleluya. Iko wapi ile? Bwana Yesu asifiwe sana. Ameambiwa atembee na jino la nguruwe kwa sababu usiku wanamjia na mchana wanamjia. Wamemaliza kila alichokuwa nacho. Wameteketeza kila alichokuwa nacho. Na Mungu ambariki yule ambaye amemshuhudia na kumleta kwenye madhabahu.
Haleluya. Na mimi nikamwambia hilo jina liache hapa, mimi ninakupatia jina lile lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Enda na Yesu, enda na Yesu. Nikampatia maelekezo. Sasa analala vizuri, usiku hawamfuati, mchana hawamfuati. Bwana ameachilia neema kwa maisha yake. Ukawe nuru kwa wengine. Kuwa nuru ni kushuhudia wengine. 2014 mpaka leo, miaka kumi na ngapi? Kumi na ngapi? 11. Anatembea na jino la nguruwe kwa kuona kwamba itakuwa msaada wake, itamsaidia. Lakini Mungu akamkutanisha na yule mwenye nuru ndani yake. Unajua kushuhudia mtu ni wewe una nuru ndani yako. Alipomkutanisha akamleta kwenye madhabahu, akasema, pasa vile nimefanyiwa hadi sasa niko natembea na jino la nguruwe. Nikamwambia ikabisi hapa, yanatokeaga kwa sababu ya matatizo. Haleluya. Pamoja na kuwa na jino la nguruwe haijasaidia kitu, bado anateseka, bado anahangaika. Lakini siku moja tu alipoikabidhi, nilipomtamkia neno la mamlaka, sasa hivi yuko huru, analala vizuri. Haleluya. Asubuhi umetokea wapi?
Tokea Mirerani.
Mererani. Haleluya. Sasa wewe hapa ndao ndao tu, mara tope imekuzuia, mara njoo hata peku. Haleluya. Kucha hata peku. Haleluya. Mtu ametokea Mererani akamwambia pasa tutakuwepo kwa ibada. Hawajanitokea tena na ninaona neema kwa maisha yangu. Haleluya. Pigia Bwana makofi. Na wewe ukawe nuru ya wengine. Kuna watu wanateseka kwa magereza ya kuzimu, hawajapata watu wa kuwafungua. Vile wewe umeletwa na mtu hapa, na wewe kamlete mtu hapa, Bwana ataachilia thawabu kwenye maisha yako. Usikae kimya, kashuhudie matendo makuu ya Bwana. Huwezi jua venye watu wanateseka. Unaweza kutana mtu kama huyo anaenda mahali anatapeliwa tena. Haleluya. Ana shida, anaongezewa shida. Wewe unayejua kweli, unayejua kweli, nenda kasema hiyo kweli, kamlete kwenye madhabahu ya Mungu yule anayeteseka, na Bwana akukutanisha na watu ambao wamefungwa kwa magereza ya kuzimu. Wewe ukawe mlango wa kutokea, ukawe mlango wa kufunguliwa kwao, ukawe mlango wa kufunguliwa kwao, ukawe mlango wa kufunguliwa kwao. Pokea hiyo neema. Haleluya. Ni dhahiri kwamba kila aliyeko hapa alishuhudiwa na mtu. Kila aliyeko hapa alishuhudiwa na mtu. Haleluya. Kila aliyeko hapa alishuhudiwa na mtu. Na wewe nenda kamshuhudie mtu, ili watu kama hao ambao watu na watesa. Iko wapi ile? Haleluya. Anatembea na hichi. Ulikuwa umeifunga wapi?
Vaa shingoni.
Unavaa shingoni. Jamani, unaona jamani. Hii hapa alikuwa anavaa shingoni. Haleluya. Naambia ukivaa na usiku unalala nayo.
Unavaa utoi kwa sababu ukitoa hapo hapo yanakuja.
Ukitoa tu panachanganyiki, panachangamka.
Ukitoa hapo yanakuja. Hata ukimgusa mtu mkono unampiga shoti.
Haleluya.
Ukigusana na mtu.
Amen. Akitoa tu kinaumana. Unaona sasa hiyo? Unaona sasa kutembea na vitu kama hivi. Kama huyu mtu wasingemshuhudia ile nuru ya Kristo na akamleta kwenye madhabahu, nini kingetokea? Singeendelea kutembea na hichi kitu. Kwani ulipoiacha juma ngapi uliacha hapa?
Ilikuwa Jumatano.
Jumatano. Haleluya. Si unaona leo yuko mzima, kwani unataka tena hii? Yeah? Hautaki tena?
Nililala.
Ulilala. Alikuwa anavaa ili aweze kulala. Sasa akakuja Yesu kwenye maisha yake, akaingia ndani yake. Alipoingia ndani yake sasa anampatia usingizi mzuri. Hakuna haja ya kuvaa jino la nguruwe, hakuna haja ya kuvaa jino la simba, maana Yesu Kristo ndio simba la kabila la Yuda. Yeye mwenyewe ndio simba mwenyewe, yeye ndiye simba wa kabila ya Yuda.
Haleluya. Nenda kashuhudie watu wanateseka. Ambia habari za Mungu, walete hapa kwa madhabahu wafunguliwe, waachane na hizi takataka. Haleluya. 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 Mwingine ameambiwa asoneka kitu kwa nguo yake ya ndani. Hasa vile anasonea. Sasa hiyo utaiweza kuibadilisha, si nikauka nikufae, maana ukibadilisha tu panakucha. Wanakuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anakaa kwa mateso. Yuko Yesu ambaye mwingine anaambiwa kwamba usivae nguo nyekundu, usivae rangi fulani ya nguo, maana ukivaa tu wanakucha. Yupo Yesu akikaa ndani yako, utavaa kila aina ya nguo unataka, utavaa kila aina ya rangi unataka, utaishi vile maisha unataka, utafurahi vile unavyotaka, hautakaa katika hali ya masharti. Ati usivue kwa shingo hadi siku unaingia kwa kaburi, usiwahi vua. Ikamwambia enda kashuhudie watu. Shuhudia watu kama kichaa, usiulize ulize akujibu shuhudia watu, lete kwa madhabahu. Ukaambia oh, dini inayozuka, mwambie hii inayozuka ndio kali zaidi, ndio inatuokoa zaidi. Uchawi unasalimishwa, maroho ya kuzimu inaachia watu. Haleluya. Mungu akukutanisha na watu wake wanaoteseka, walete kwa madhabahu. Uwalete kwa madhabahu na wakawe huru. Haleluya. Shetani amechukua vitu vyako vyote, amechukua kila kitu, lakini ninakwambia kila kitu itarudi hatua kwa hatua na utaona neema ya Mungu. Amen. Chukua. Utaichoma sasa. Ila ni wewe ukiamua kuvaa ukaipenda zaidi ni wewe. Si ndio eh? Mose hahitaji tena. Utukufu akitaka wewe kuwa huru. Haleluya. Amen. Mungu akubariki sana Mose. Pigia Bwana makofi. Na vile maisha yote Mose simama. Kuna gharama yoyote umeambiwa utoe? Kuna chochote umekitoa? Umegharamikia? Haleluya. Pigie Bwana makofi.
Luka 15 mstari wa 8. Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Aha.
Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10?
Kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10?
Akipotewa na moja.
Akipotewa na moja.
Asiyewasha taa na kufagia nyumba.
Asiwashe taa na kufagia nyumba.
Na kutafuta kwa bidii hata aione.
Na kutafuta kwa bidii hata aione. Haleluya. Kuna mwanamke gani kati yenu akifanyaje?
Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10?
Mwenye shilingi Aha.
10. Akipotewa na moja.
Akipotewa na moja.
Asiyewasha taa au kufagia nyumba.
Asiwashe taa au kufagia nyumba.
Na kutafuta kwa bidii hata aione.
Na kutafuta kwa bidii hata aione. Hauwezi kutafuta baraka gizani. Lazima uwashe taa ndio utafute baraka. Sasa wewe taa utakayowasha leo, taa ya Kristo inawaka ndani yako.
Amen.
Na ikiwaka ndani yako unaweza tafuta sasa kile umepoteza.
Amen.
Ulikuwa na biashara kubwa ikafa, unaitafuta irudi.
Amen.
Ulikuwa unamiliki pesa zikapotea, unaitafuta irudi.
Amen.
Ndoa yako ilikuwa na amani, amani imepotea, unaitafuta irudi.
Amen.
Unaitafuta wakati taa imewaka.
Amen.
Wakati nuru ipo. Pokea hiyo neema ya kuwa nuru.
Pokea.
Ili uweze kupata ulichokipoteza. Utafute mafanikio yako ukishawasha taa. Haleluya. Ndio maana kuna aina ya maombi leo nitakuelekeza wakati ukiwa na ule mshumaa kwa nyumba yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utafute baraka zako na mafanikio ukiwa umeshawasha taa. Hauwezi tafuta baraka gizani, utaendelea kupoteza, utaanguka kwenye shimo, utapotea kwenye shimo. Tafuta ukiwa katika nuru. Haleluya.